Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Mkuu wa wilaya ya Kilolo Mheshimiwa Asia Abdalla akiwa katika ziara ya kukagua na kuonyesha Wanairinga, wana Kilolo na Watanzania kwa ujumla utekelezaji wa miradi ya afya katika wilaya ya Kilolo. Akizungumza na wanahabari, Mheshimiwa Asia Abdalla baada ya kufika katika hospitali bora zaidi na ya mfano iliyopo katika wilaya ya Kilolo.
Serikali hii ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Magufuli ilianza kazi rasmi mwaka 2015 na hivi tunapofika mwaka 2020 ni mwaka wake wa tano. Kikao hiki au press hii inalenga moja kwa moja kuangalia wapi tulianzia mwaka 2015, tumepita wapi na tuko wapi kwa sasa hivi 2020. Yapo mambo mbalimbali yamefanyika katika ngazi ya taifa ambayo yamesimamiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Na yapo mambo mbalimbali yamefanyika katika ngazi ya wilaya ambayo yote yanalenga kuwatumikia wananchi, kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 hapa tunapoelekea ukingoni. Kwa hiyo sisi wenye dhamana, viongozi ambao tunamwakilisha rais, mimi binafsi kama mkuu wa wilaya ya Kilolo ninao wajibu mkubwa wa kuongea na umma kwa ujumla juu ya kazi za maendeleo ambazo zimefanyika katika wilaya yetu ya Kilolo kwa kipindi hicho cha miaka mitano.
Aidha, Mheshimiwa Asia Abdalla ameeleza kuwa hospitali ya wilaya ya Kilolo ni moja ya hospitali bora na ya mfano nchini na kueleza kuwa chanzo cha hospitali hiyo ni ufuatiliaji makini wa viongozi katika wilaya hiyo na kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hospitali ya wilaya ambayo ndo ilikuwa hospitali ya kwanza kujengwa miongoni mwa zile hospitali zaidi ya 67 ambazo zinajengwa nchi nzima, na hii ni hospitali ya mfano nchini kulingana na majengo yake, kulingana na ubora. Sasa hospitali hii chanzo chake ilikuwa ni ufuatiliaji makini, ufuatiliaji wa karibu ambao ulitekelezwa na viongozi wa wilaya kuanzia mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya pamoja na wataalamu wa sekta hii ya afya na wataalamu wengine wa kandarasi. Yote haya ni matunda ya serikali ya awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Magufuli. Na kama rais angeona kwamba hamna haja ya kutoa hela hii, hiyo hospitali isingekuwepo. Lakini kwa sababu anaguswa na kero za wananchi, aliona hii hospitali ni muhimu na ikafungua mlango wa ujenzi wa hospitali zingine zaidi ya 67 nchini.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya wilaya ya Kilolo ameeleza na kufafanua zaidi kuhusu maendeleo ya hospitali hiyo na kusema wodi ya wazazi imeanza kupokea wakina mama kwa ajili ya kujifungua na kueleza kuwa wodi hiyo inaweza kupokea wakina mama zaidi ya 40 kwa siku.
Hapa tulipo ni jengo la uzazi la kina mama, ina maana sehemu ya kujifungulia. Kwa hiyo tunapokea kina mama wote ambao wanajifungua, na baada ya kujifungua ni upande wa kushoto kwangu ni sehemu ambayo wanajifungulia, na upande wa kulia ni baada ya kujifungua anaenda kwa ajili ya mapumziko mpaka pale anaporuhusiwa kurudi nyumbani.
Jengo hili linaweza kuchukua kina mama wangapi wakati mmoja?
Ni zaidi ya tuseme approximate kuanzia 40 mpaka 50
Watu wanaweza, kina mama wanaweza kujifungua
wanaweza kujifungua hapo.
wakati mmoja.
Na kuna wataalamu wa kutosha kuwahudumia kina mama wote?
Wataalamu wapo, ndio maana shughuli zimeanza.
Pia Mheshimiwa Asia Abdalla amewataka wakazi wa wilaya ya Kilolo kujitokeza kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali hiyo.
Lakini ndio nataka tu niwaambie umma wa wana Kilolo pamoja na Watanzania wengine ambao wanataka kuja kupata huduma katika wilaya hii ya Kilolo kwenye hospitali hii nzuri kabisa ya mfano nchini, basi huduma zimeanza rasmi, na kama mnavyoona hizi ni miongoni mwa huduma ambazo zinapatikana katika wilaya hii ya Kilolo, kwamba tunaweza kulaza wagonjwa, tunaweza kutibia wagonjwa na tunaweza kusikiliza wagonjwa wa matatizo tofauti tofauti.
Zaidi, mkuu wa wilaya ya Kilolo ameeleza kuwa wameweza kuongeza zahanati katika wilaya hiyo kutoka zahanati 53 mwaka 2015 mpaka zahanati 61 mwaka 2020.
Zahanati pia tumeweza kuongeza idadi ya zahanati kutoka zahanati 53 mwaka 2015 mpaka zahanati 61, kwa maana ongezeko ya zahanati 8 mwaka 2020 tunavyoongea hivi leo. Kulikuwa na kituo cha afya kimoja tu cha serikali, lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi kituo kimoja hicho kilikuwa hakijakamilika miundombinu yake. Kama ambavyo mnajua, serikali ilitoa fedha karibia katika kila wilaya kwa ajili ya kujenga vituo vya afya kwa ukamilifu wake, kwa maana ya kukamilisha miundombinu ambayo inapaswa kuwepo katika kituo cha afya. Na sisi kama sehemu ya nchi, wilaya ya Kilolo na halmashauri ya Kilolo, tulipata zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya ambacho tunakiita ni kituo cha afya cha Kidabaga, na kilikamilika na kimeshaanza kufanya kazi, kimeshafanya operation nyingi ambazo zimeenda kupunguza adha na makali ya shida kwa wananchi wetu. Viko vituo vya afya vingine ambavyo vimepelekewa hela, viko katika hatua mbalimbali za ujenzi kukamilika. Kipo kituo cha afya cha Nguruwe, kiko kituo cha afya cha Ukumbi, kiko kituo cha afya cha Rwambuni ambacho kama mnakumbuka rais alivyokuja Kilolo pia naye alichangia shilingi milioni 5. Lakini nataka niwafahamishe wana Rwambuni na wana Kilolo kwamba kile kituo cha afya tumekisimamia kwa karibu kabisa, kimepata fedha na hivi tunavyoongea kipo katika hatua ya umaliziaji, na wananchi wa Rwambuni hawaamini kinachoenda kutokea kwa sababu ilikuwa ni kero yao ya muda mrefu.
Mheshimiwa Asia Abdallah pia amefafanua swala la upatikanaji wa dawa katika hospitali hiyo.
Sasa hivi upatikanaji wa dawa ni zaidi ya 95%. Kwa hiyo wananchi wetu wanapopata shida ya maradhi na nini, tuna uhakika wa huduma nzuri na bora, na zaidi wataalamu wapo wa kutosha, kwa sababu tunao wataalamu kwenye sekta ya afya ambao wana uwezo mzuri na ambao wako customer oriented, wanahudumia wateja vizuri bila kuwanyanyasa.
Kwa habari hizi na habari nyingine nyingi, usisite kutucheki kupitia YouTube akaunti yetu @Alama Online TV, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana hivyo Alama Online TV pia.